Bwana, hongera kwa ushindi.
Thank you very much.
Unaonekana una furaha sana.
Yeah, of course. Aha.
Hebu tuambie siri ya mafanikio ya ushindi wa leo.
Usajili mzuri. Yes.
Nani amekuvutia siku ya leo?
Tumesajili. Ah, Aucho.
Aucho. Kwako man of the match Aucho.
Yes. Yeah, of course. Kwangu mimi kwa sababu that guy hajapoteza hata nini moja, si ndio?
Hebu waambie kitu.
Eh? Nimeambiwa mmoja mare, just wait eh. Basi fanya interview wewe. Najua watu wamecheza kwa sababu hata bila wao wengine Gaucho wasinge play poa, si ndio? Lakini imeulizwa mmoja. Man of the match hawezi kuwa wawili watatu, si ndio? Yes, for me Aucho. Yes.
Okay, tumeona msimu uliopita Yanga ilikuwa tatizo la striker, lakini sasa hivi mna Fiston Mayele na Elia Chamakambo.
Yeah, of course.
Performance ya Fiston Mayele, unaona Yanga ambayo inaenda kuwa na magoli mengi msimu huu ambao unaanza
Sio magoli mob mare. Tunaenda kuchukua hizi makombe zote.
yote.
Yaani yote.
Wao mashabiki wa Simba wamesema kombe hii hawalitaki kombe la mbao.
Hawezi pata tena. Ah, we mare, hayo maneno ya wakosaji ndio wanasemanga tu hivyo. Tungeweka hata kombe la maboga, wangeshinda wao, wangelisifia boga, tungeliona kama boga ndo dhahabu. Lakini tukishindaga sisi madhe, basi those ones wanaweza katalk vile wenye wanataka. Si ndio? Lakini mimi nashangaa, unajua walituambia wana timu, ati timu yenyewe ndo ile.
Timu yenyewe?
Ndio ile, ati timu yenyewe ndo ile mare. Unaweza kumuita baba mkwe wako, mke wako akaja kuangalia game mnacheza vile. Hapana, kwa kweli hawajamtendea haki Mo.
Okay,
Pesa ya Mo bora tungepeleka kwa wadada wanaopata ujauzito, wale masingomara. Yeah, yani wapata maujauzito alafu hawana baba, hawana mtu wa kuwasaidia. So bora ile foundation ya Mo ingekuwa inasaidia wanawake kama wale masingomara. Yes, lakini sio Simba. They are wasting our time. Sure, I'm telling you.
Walikuwa wanaongea maneno mengi wakasema kwamba Wakongo mmesajili wengi, sio watu wa kazi.
Yeah, of course. Yeah, of course. Tumesajili wengi wa Kongo na leo wameona vumbi la Mkongo, si ndio? Vumbi la Mkongo sasa wameona pale, wamebaki wamepiga machafya tu.
Yeah.
Ndio tumesajili wa Kongo ndio. Vumbi la Mkongo si wameliona pale kwa stadium, kwa ground. Ni vile madhao wameona vumbi imepiga vumbi mpaka wamepiga machafya, wamebaki wamepotezana wajielewi. Alafu na yule babu ametoka dakika 28 yule. Mwenye ameomba po babu wao.
Wamesema chuma yule.
Wewe babu kaomba po mara.
Wamesema chuma yule haumii.
Ah, wewe chuma wapi wewe? Chuma atakuwa yule.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia sana?
Ah, okay, Aucho.
Alidi
Yeah, for real. That guy kwa kweli atanifanya leo ni sleep.
leo?
Atanifanya leo ni sleep poa. Na ni feel proud of these J's. Kwa sababu nilikuwa nakuja, tunajua hata sikuwa na matashtiti. Mimi mechi kama hizi nakuaga na vile vigoma vyangu, chura nini, magoma goma vurugu, lakini hii kidogo nilikuwa nimesizi kidogo. Nasema mara hebu ngoja hii pesa yangu isije kaenda bure. Lakini naijutia pia vile vile kwa nini sija use. Kwa sababu imenipa furaha. Yes, of course. Yani we do have a team.
Hebu sasa waambie kitu Simba, waambie sasa kitu mashabiki wa Simba kwa ujumla wake Simba nzima unawaambia nini?
Ah, bado ni waende wakakukute mavumbi tu wakaoge walale basi wachape mwende. Ah, yeah, of course. Sisi tunaenda zetu na furaha yetu. I don't have much to say.
I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Niite Kigelegele aka Bonge mtarajiwa. Nisiponenepa msimu huu nitanawili na kutakata.
Jeuri unaipata wapi bwana?
Jeuri naipata kutokana na mpira uliochezwa leo. Mimi goli afu nyinyi Yanga wenzangu ninawapa maagizo. Lile goli naomba mtuwape wao, sawa? Goli sisi hatuna shida, tuwape wao lile goli, sisi tunafurahia mchezo tulivyocheza. Yaani tofauti na goli, tumecheza mpira mzuri. Yaani unaona kabisa pasi inatoka kwa nani inaenda kwa nani, inaenda kufanya maamuzi gani. Unafunga goli, yani hata yeye mwenyewe, kwani nyinyi hamjawaona wenzetu baada ya kufunga ile goli na wao wanashangilia, kweli hapa tumepigwa. Yaani wao hujawahi kupigwa, unaona kabisa ngumi ya kuingia. Kweli jamaa amenipatia. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi niwaambie tu ya kwamba huu msimu ni msimu wa Young Africans, tumejipanga na tuko vizuri, timu yetu kama tunavyoiona. Kuna watu wanakuwa wanataka kutupasua pasua tu, kututoa kwenye reli, wakome na washike adabu. Hii Yanga kiukweli mimi ninaona tunaenda kibingwa zaidi. Tunacheza kihesabu, unacheza mpira na unazingatia haki za kibinadamu. Sio mtu unakamata unapiga goli 4 sijui 5 sijui ngapi, unampiga kamoja na unamfundisha mpira.
Pengine mliwazidi wapi watani wenu?
Tumewazidi kwa kila kitu.
Shoot on target, shoot off target, foul wamecheza nyingi kuliko sisi, kona sisi nyingi kuliko wao, kila kitu. Sio kwamba, na ndio maana leo ukiniambia nichague sijui mchezaji bora, mimi Yanga, yani wachezaji wangu wote wamecheza vizuri. Aucho kacheza vizuri, Mayele kacheza vizuri, Makambo na alivyoingia mzuri, Faisal mzuri, Kaseke mzuri, Mwamnyeto mzuri, sijui Mangala mzuri, kila mtu mzuri baba, Moroko mzuri.
Nani alikukonga ndani ya moyo wako leo?
Yaani mimi nakwambia timu yangu ilivyo perform ki chemistry ni imenikonga moyo.
Nani?
Yani kiujumla siwezi kusema nichague sijui nani nani, wote wameshirikiana vizuri kwa moyo mmoja kuhakikisha tunarudisha thamani ya wana Yanga Africans. Wanataka nini? Nilishasema abadani asilani sisi kufungwa mechi 4 mfululizo ni ngumu. Alafu huyu alinivizia kule Kigoma. Kwa hiyo wakati nakuja uwanjani mimi nimekuja nina mambo haya mawili. Kwanza ninakuja kumkata kilimi kile cha kuniambia eti tumewabeba sisi, klabu bingwa hatujatolewa, klabu bingwa tumetoka sisi wenyewe. Baada ya kuona zile kero kero, ukizunguka kushoto tumewabeba, ukizunguka tumewabeba.
Kivipi?
Sasa tukaamua sisi tujitoe wenyewe, sisi tukajitoa.
Kwa kufungwa ama
Sasa wewe tegemea unatoka, unatokaje? Na ndio maana kila mechi ya kwanza tumefungwa moja, mechi ya pili tumefungwa moja. Na sisi tulichokuwa tunataka turudi hapa, maana sisi tuna pointi zetu ambazo zilichangia timu 4 kwenda kimataifa. Hasa zile pointi zetu wakawa wanazifuta, hawazisemi, yani wanatajataja za kwao tu.
kigeregere cha ngao ya jamii?
I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Niite Kigeregere aka Bonge mtarajiwa. Mimi ninaona tunaenda kibingwa zaidi. Tunacheza kihesabu, unacheza mpira na unazingatia haki za kibinadamu. Sio mtu unakamata unapiga goli 4 sijui 5 sijui ngapi, unampiga kamoja na unamfundisha mpira.
Pengine mliwazidi wapi watani wenu?
Tumewazidi kwa kila kitu. Shoot on target, shoot off target, foul wamecheza nyingi kuliko sisi, kona sisi nyingi kuliko wao, kila kitu. Sio kwamba, na ndio maana leo ukiniambia nichague sijui mchezaji bora, mimi Yanga, yani wachezaji wangu wote wamecheza vizuri. Aucho kacheza vizuri, Mayele kacheza vizuri, Makambo na alivyoingia mzuri, Faisal mzuri, Kaseke mzuri, Mwamnyeto mzuri, sijui Mangala mzuri, kila mtu mzuri baba, Moroko mzuri.
Nani alikukonga ndani ya moyo wako leo?
Yaani mimi nakwambia timu yangu ilivyo perform ki chemistry ni imenikonga moyo.
Nani?
Yani kiujumla siwezi kusema nichague sijui nani nani, wote wameshirikiana vizuri kwa moyo mmoja kuhakikisha tunarudisha thamani ya wana Yanga Africans. Wanataka nini? Nilishasema abadani asilani sisi kufungwa mechi 4 mfululizo ni ngumu. Alafu huyu alinivizia kule Kigoma. Kwa hiyo wakati nakuja uwanjani mimi nimekuja nina mambo haya mawili. Kwanza ninakuja kumkata kilimi kile cha kuniambia eti tumewabeba sisi, klabu bingwa.